Vijana nchini, huku ikitakiwa kuongeza mgao wa fedha wa kaunti ili kusaidia uundwaji wa nafasi zaidi za kazi. Akizungumza mjini Tala, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amesema kuwa vijana waliokamilisha masomo lakini hawana ajira ni bomu la wakati ambalo litalipuka, na kusisitiza kuwa mauaji ya vijana wakati wa maandamano lilikuwa onyo la wazi kuwa taifa linakabiliwa na hatari ya machafuko endapo hatua hazitachukuliwa kuajiri vijana ili kuzuia maandamano zaidi siku za usoni. Gavana huyo pia ametoa wito kwa makanisa kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri amani, kutetea haki na kukemea maovu yoyote.
Kibaki had a big vision for the youth of this country. And I think as a country, we have to go back to the drawing board. These youth that have become so many that are in the streets, they are unemployed. What are we going to do about them? And what I can ask His Excellency, you see, these youth are not somewhere in the air. They are in the counties. They are in the wards. Why can't we, the national government and the county government, have a good plan on how to deal with the youth on the ground? Please devolve money to the counties so that we can take care of these young people. Tupatiwe pesa, vitu zote zikikaa huko juu, hata hamjui ni nini inaendelea huku mashinani. Sisi tuko nao watoto kila siku. Mkitupatia pesa na governor akipatiwa pesa atumie vizuri na kuwe na programu nzuri. Na makanisa, the church, please be the voice of reason. It's only you who can help us now. Tell the truth. Hata kama ni mimi governor, hata kama ni nani, mtu ambiwe ukweli. We need to pray for young people. Kibaki had a
Gracing this great occasion. So we say,
Sisi peke yetu hapa tutaabudia. And all the time. Wow, mwena moyo kona gavana. Alamwe ba.
Gracing this great occasion. So we say,
Mtazamaji, serikali imetakiwa kuwekeza